Dallada ay ku mideysan yihiin ururada u dooda xuquuqul insaanka ee gobolkan xeebta ay horkacisay hay'adda xuquuqul insaanka ee Muhuri ayaa waxaa kulan ay warbaahinta ay kula hadlayeen oo ay ku qabteen magaalada Mombasa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dibadbaxyada qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhacay. Francis Auma oo ah madaxa qaybta xaaladda degdega ah ee hay'adda xuquuqul insaanka ee Muhuri oo shirkan jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay aada u dhaleeceynayaan tacadiyadii loo geystay dadkii dibadbaxyada ka dhigayay magaalada Nairobi, isagoona ku eedeeyay taliska ciidanka booliska inay mas'uuliyadda ay qaadanayaan tacadiyada loo geystay dadkii dibadbaxyada ka dhigayay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka sida magaalada Nairobi ee caasimada dalka iyo weliba sidoo kale magaalada Kisumu.
Leo tuko hapa na civil society wote, ma stakeholders wote, Coast Civil Society Group, watetezi wa haki za kibinadamu hapa Pwani. Maudhui, shabaha, lengo, dhamira ya sisi kuita hii presa ni kwa sababu vile nchi ilivyo, nchi inateketea, nchi inachomeka, na watu wamekaa ambao wana majukumu ya kulinda nchi hii na hawajali. Wa kwanza ni Inspector General wa Polisi ambaye ameleta shida zote. Maandamano ni haki ya Wakenya kikatiba. Yeye ni nani? Yeye siye sheria. Tuko na sheria. Anatishia watu, anaita polisi, wanatumia a lot of force kuumiza watu. Watu wamekufa, watu wamebakwa kule Kibra, manyumba zimechomwa, makanisa yamechomwa. Tutaenda kuita international community wa intervene, na tumeanza kuwaita na wengine wako kwa ground watathmini ili watu wapelekwe hata ikiwezekana Hague. Na sisi ripoti yetu tutapeleka pale, tunajua tunapelekaga. Ma special rapporteur lazima waingie sasa kwa hii nchi. Nchi hakuna amani, nchi imevurugika kwa sababu ya wanasiasa. Kwa hivyo tunasema sisi hatutakaa chini na kuangalia masuala haya. Tutazungumza, tutapaza sauti na tutatumia njia zote za kisheria ku make sure wale ambao wamehusika wamefikishwa kizimbani ama wamekuwa responsible kwa masuala haya.
Mas'uuliyiintan ka tirsan ururada u dhaqaaqa hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay aada u cambaareynayaan tacadiyada loo geystay warfideennada tabinayay dibadbaxyada.
Waandishi wa habari wako na haki ya kufanya kazi yao kulingana na wajibu wa sheria, sio kwa dhulumu, kwa intimidate, kuwashika ili dunia isijue kuendelea nini
Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen xaaladda siyaasadeed dalku marayo xilli isbahaysiga Azimio la Umoja ay maalinta beriya ee Khamiista inay qaban doonaan dibadbaxyada ay taageerayaashooda ugu baaqeen ururada wadooda xuquuqul insaanka inay ku baaqayaan in qaab wadahadal loo maro xaaladda siyaasadeed dalka, iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan inay isu keenaan dhinacyada siyaasadda.
yao.
Tuko tayari sisi kama kina mama kuingililia kati swala hili, tuwasaidie muweze kuzungumza, tujue shida iko wapi. Kweli nchi ina shida, kweli hali ni ngumu, kweli hakuna kazi, kweli hakuna pesa, kila mtu analia kivyake, lakini hii siyo sababu ya kuwa na malumbano kufikia hapa. Ni juzi tu tumeona kanisa imechomwa, tumeona misikiti imechomwa. Je, hiyo ndio suluhu? Kuchoma mpaka nyumba za ibada zimewakosea wapi? Kwa nini tunapoteza ubinadamu wetu kufikia kiwango hicho?
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.